Timu yetu imefika Mwanza, imepumzika Mwanza na baada ya hapo kwa njia ya ardhi itakuja Bukoba kwa ajili ya mchezo huo, na tutaanza program rasmi kesho jioni ya mazoezi mepesi kabla ya kuingia kwenye mazoezi magumu kidogo tayari kwa ajili ya mchezo wetu tarehe 16. Lakini kwa sasa kikosi kiko Mwanza, kimepumzika hapo na kitakuja Bukoba moja kwa moja kwa njia ya basi barabara.
Naam, labda mmekuja na wachezaji wangapi na ni wangapi ambao wamebaki na labda ni wangapi wanasumbuliwa na majeraha?
Tumesafiri na wachezaji muhimu, tumefuatana nao na kwa ukubwa wa peke yake. Kwanza tunatoa pongezi kwa upana wa kikosi chetu, wachezaji wetu wameendelea kujituma na kuonyesha kwamba kila mmoja vile ambavyo ataaminiwa anaweza kukamilisha majukumu kama ambavyo inatakiwa. Lakini kwanza ameongezeka kijana Kachwele, Cyprian Kachwele kutoka timu ya vijana, alafu pia kwenye kikosi chetu tumesafiri na magolikipa wote Ahmed Ali Salula, Bobo Maseke na Zuberi Foba. Kwenye eneo la wachezaji ambao wamebaki ni Ali Ahmad ambaye ameruhusiwa na mwalimu kubaki, Ibrahim Ajib, Shabani Idi Chilunda wao ni wagonjwa, lakini Isaya Ndala amepata ruhusa kwa sababu ya mambo binafsi ambayo yanamkabili. Lakini wachezaji waliobaki wote tumesafiri nao na tuko nao hapa Mwanza tayari kwa ajili ya huo mchezo. Kikubwa zaidi kwetu ni kwa kinda huyu ambaye amepandishwa kutoka timu ya vijana ya chini ya miaka 20, Kachwele Cyprian, baada ya kuonyesha wakati mzuri kwenye mchezo dhidi ya Malibao, lakini pia alipata nafasi ya kucheza kwenye mchezo wetu wa kirafiki dhidi ya Tasola ya Djibouti akitoa pasi ya bao pia. Kwa hiyo hao ndio wachezaji ambao tumesafiri nao na wachezaji waliobaki ni kama ambavyo nimekuainishia.
Nakumbuka mara yenu ya mwisho kuja Bukoba mlipoteza bao 1-0. Mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnaibuka na ushindi au unawaambiaje mashabiki wa Azam FC kuelekea mchezo huo?
Well, as a matter of fact, huu ni mpira wa miguu. Matokeo ni matokeo, haijalishi umepoteza, umepata ushindi au umepata wewe ushindi, lakini kwetu sisi kwa quality ya timu ambayo tuko nayo tunaamini kwamba tunayo nafasi ya kufanya vizuri mbele ya Kagera ambao na wenyewe wana timu nzuri na mwalimu mzuri na wamekuwa na rekodi nzuri pia hivi karibuni. Lakini kwenye swala la mechi kubwa na aina ya kikosi ambacho tunacho, tunaamini kwamba tuko kwenye nafasi nzuri zaidi ya kufanya vizuri zaidi yao, lakini yote tunayaacha dakika 90 ziamue hivyo. Ijapokuwa neno langu la mwisho ni kwamba tuko tayari kwa ajili ya huo mchezo na tuko tayari kwa ajili ya